Mimi ni Hassan Salam na pembeni yangu ni naye Zuberi Super Mkaraboko. Tupo kuyazungumza maswala ya kimpira, lakini kabla kwanza nikupe tu taarifa njema wakati naanza kumkaribisha hapa Zuberi Super Mkaraboko kwa ajili ya kuzizungumza stori za mpira wa miguu, nikupe tu taarifa njema kutoka Tannice. Hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa, wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ukihitaji pool table bora na za kisasa unaweza ukawaona. Mr. Zuberi, salama, shikamoo. Hivi unachezaga pool table?
Mara mambo vipi? Sio mpenzi wa pool table sana, lakini napenda wanaocheza pool table.
Unapenda wanacheza pool table.
Watu wakicheza na furahi.
Sasa unaweza kuwapa tu taarifa njema kwamba ukihitaji pool table bora na za kisasa zinapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam na namba zinapitishwa hapo chini. Kwema, lakini mambo mengine yanakwenda vizuri.
Salama tu isa. Nakwenda bila shaka.
Bana, tumeiona Simba ambayo imeanza msimu wa 26 27, lakini tayari kumeanza kuwa na story kunako usajili ambao umefanyika, wengi wakianza kuwanyoshea baadhi ya nyota ambao wamesajiliwa msimu huu, wengine wakisema hawana hata hadhi ya kuvaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, wakimzungumza Ibrahim Doumbia, moja ya striker kutoka Mali ambaye amesajiliwa na wakimtarajia kuwa na makubwa. Maoni yako kidogo hapo?
Kumekuwa na shinikizo.
Ndio.
Kikosi cha Simba kama bodaboda, upimi mafuta mpaka uchungulie tenki, kwa sababu wao hawana geji. Kama yamo kwa maana aina ya wachezaji na hicho ambacho wanakisema na vile ambavyo wananasibisha kwenye ubora wa kikosi chao.
Ndio.
Mimi nilianza kusema mapema, sajili mnapozifanya msisajili kama bodaboda apimi mafuta mpaka achungulie tenki.
Ndio.
Tengeneza usajili wa timu ambao una mzani wa uwiano wa ubora, japo wachezaji hawawezi kufanana kwenye nafasi zote. Kwa mfano kwenye mechi ile ya dabi ya Ngao ya Jamii, moja eneo ambalo Simba lilizidiwa ilikuwa eneo la midfield. Baada ya Jabar kuonekana naye amechoka, Kagoma hali imekuwa ngumu. Pale kuna mtu alitamani kumuona Nation, Kelvin Nashon, kuna mtu alitamani kumuona kwa sababu wanakifahamu kiwango chake.
Kwenye eneo lile. Ndio.
Lakini wakati mimi nasema mwanzo kwamba timu zisajili wachezaji kwa uwiano mzuri, kwa sababu msimu huu ni msimu mgumu, mechi zinapigwa back to back sana. Baadhi ya watu huwa wanakosoa, wanakimbilia kusema wachezaji wazawa. Kuwa na mchezaji mzawa sio dhambi, lakini viwango visitofautiane sana. Unaweza kuwa na kiungo kama Mrisho Mkuki, unahitaji kuwa na viungo ambao wanaitengenezea timu bora. Sasa hii yote ndio ukija kwenye sura ya kikosi cha Simba na usajili, ndio unaona usajili wao ni kama bodaboda, aangalie mafuta mpaka achungulie tenki, kiki kiki utikise. Wachezaji hawana uwiano mzuri. Sasa hivi ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji, nafasi ya Ibrahim Doumbia ndio alitakiwa awepo Suleimani Mwalimu. Mwalimu kaondoka tena. Wanarudi tatizo la msimu uliopita, walazimika kucheza na force number 9. Lakini hata kama wataanza na Doumbia, tafsiri yake akitoka Doumbia hakuna mshambuliaji tena. Kwa hiyo team inakosa ile tactical flexibility. Maana yake kutoka kuwa na mshambuliaji mnaleta force number 9. Kuna wakati mlazimika kuanza na force number 9 ndio kisha mlete mshambuliaji. Hiyo mnajipunja nyinyi wenyewe kuitengenezea timu kuwa na hatari katika mashambulizi. Sasa hii inatokana na wastani mbovu wa usajili wa wachezaji bora kwenye nafasi. Hiki ndio kitu ambacho pia nakiona Simba. Lakini kwa ujumla timu yao na baadhi ya wachezaji wana timu nzuri kwa kuichagua, lakini hawana timu nzuri inaweza kukupa options. Kuna timu nzuri ukiichagua, hawana timu nzuri inaweza kukupa options.
Ndio. Options.
Football unatakiwa uwe na timu ambayo inakupa options, kwamba hapa fulani ananiokoa, pale fulani anafanya kizuri, hapa fulani analeta ugumu, hapa fulani analeta wepesi.
Ndio. Ndio.
Lakini timu yao sasa hivi ukimwondoa Mpanzu, Libasse,
Ura.
Kaleso, ukimaliza hapo huna tena options.
Ndio.
Na kuna shida nyingine, hawana options kwenye nafasi muhimu. Kwa mfano kwenye midfield hakuna options tena. Mechi ambayo Kagoma atakuwa out of the beat, tafsiri yake wanapata wakati mgumu. Mechi ambayo siku hiyo labda kwa wakati mgumu Libasse kabanwa, Chama kabanwa, hawana wakati mgumu. Kwa mfano kwenye namba 10 hawana option tena. Hawana namba 10 tena kwa option. Sasa hiki kikosi chao ndio bodaboda, uweze kupima mafuta mpaka uchungulie tenki. Kitu ambacho nilidhani mimi usajili wa msimu huu wangeangalia kwa jicho zuri kidogo, na utayaona haya kwenye hizi back to back game.
Ndio.
Kuna wakati unacheza katikati ya wiki, Jumamosi unakwenda kucheza CAF Champions League. Hapa ndio mtakuja kuona watu wanaohoji kwa nini mwalimu kasajiliwa Simba,
Kasajiliwa Yanga.
kasajiliwa Yanga.
Ndio.
Hiyo mechi anaweza kaanza Kagera na Yanga, akaanza mwalimu akapukuruka pukuruka na watu dakika 20, 70, 70 na ngapi ndio akaingia Shalulile ili kutunza energy za wachezaji. Sasa sajili hizi wakati mwingine zitakuwa zifanyike kwa kuangalia nguvu ya timu na ubora wa wachezaji. Lakini unaleta mchezaji hamna hata hamnaye kumuona. Tukisema mnaonekana mna chuki au nini, lakini mimi nadhani ndio mahala ambako nadhani. Lakini bado wana wachezaji kwenye selection, ila hawana wachezaji kwenye options. Nafikiri umenielewa.
Nimekuelewa vizuri.
Simba wana wachezaji wakichagua timu ipo, lakini kwenye option kuna shida, kwa sababu kuna watu ukianza nao wakiflop tu game hairudi.
Ndio. Ndio.
Mbadala wa Chama atakuwa Morris Abraham.
Morris Abraham.
Sawa, ndio tunampenda Mtanzania mwenzetu, ana kiwango cha Chama. Sio chuki, tunaongea ule ukweli. Ana kiwango cha Chama. Mechi ambayo Chama yuko kwenye kabari, Morris anaweza kukupa options hizo.
Hawezi.
Kiungo namba 10 kwa mpira huyo, kafeni ya mapokezi, anakimbilia pembeni kupeleka mpira katikati hapa penyi. Unamuona anapiga pasi nzuri, pasi rahisi nyepesi, pasi nyepesi anapiga kule vertical, anapiga pasi za ulalo.
Ndio.
Horizontal. Vertical pass, hawezi kupiga deep penetration passes. Hawezi kumove kulazimisha matukio ndani. Ana kasi sana akicheza eneo kubwa. Kama tambalala diki, lazima liwe na maji. Lakini kwenda kucheza eneo ambalo dogo ugumu. Kwa hiyo wale tuna wachezaji ambao wanaweza kuwa na msaada kwenye mazingira yote ambao wanaweza kusaidia. Kama sabuni ya unga unaweza kufulia wakati mwingine hiyo hiyo unaweza ukaogea kama hakuna sabuni ya kipande ya kuogea. Ndio namna ambavyo wanafanya. Kwa hivyo moja kitu ambacho nakiona kwa Simba ni sajili zao hizo ambazo nimesema tayari, kama pikipiki, bodaboda, kuangalia mafuta mpaka uchungulie tenki.
Sasa kwa ingo hiyo Bwana Zuberi, ina maana Watanzania hawatopata namba. Kwa maana ukizungumza kama tunabidi Watanzania wengi wamesajiliwa na hivyo wameruhusiwa kusajili wachezaji 42, zaidi ya 40 na wachezaji wa kigeni ni zaidi ya 12. Itabidi tuisajili timu ya wachezaji 12 pekee ambao ni 11 kiwanjani, na hao wengine watakaofanya substitution na hao wengine waliomo ndani 12 ni wapi? Tutaweza kuwapata ambao lazima utafute Watanzania wenye kiwango ambacho hata kama hakijakaribiana lakini kina kiwango sawa.
Watanzania hatusemi hawapati namba, wana ubora wa kupata namba. Sio kila mtu anasajili wachezaji wote wakacheze, anatafuta watu bora wakacheze. Tunachorudi hata hizi sajili zikifanyika tukiangalia tunagundua kama sasa anaenda kuzurura huyu. Haendi kucheza. Mbona kuna Watanzania wamecheza ile mechi ya dabi juzi? So wamecheza kwa viwango. Hawajacheza kupata namba kama wazawa. Kwa hiyo tunachozungumza, hata wazawa mkiwasajili wenye uwezo si wapo. Wakina Mabula si ndo namba 6 wazawa. Tafuta wachezaji ambao wana kiwango cha kucheza. Hizi timu zina macho mengi, ni timu za pressure. Nilikuwa nawatazama hata juzi mjadala kwamba oh, namba hapa Popita Kasunda, nikamwambia Popita Kasunda katika magoli 9 yale kakosa nafasi 200 ujue. Lakini hapa Dumbia tu kakosa nafasi na anacheza kwa general player na msaada, anaonekana sio mshambuliaji. Kwa nini? Timu zina matarajio makubwa. Hawana muda hawa kuja kumleta mchezaji apashwe mpaka aive ndio aonekane mzuri kama nyama ya ngamia. Sio unaleta mchezaji kama nyama ya ngamia, laini sana, lakini anahitaji kukaa kwenye moto muda mrefu. Sasa lazima ulete wachezaji ambao wanaweza kuisaidia timu haraka, na mkiwahitaji wanatumika. Nimekuuliza hivi, sote tumeangalia mechi ya dabi, kuna mtu alitamani kumuona Nation Palace wile,
Kwenye dimba la kati.
na hata angenyanyuliwa watu wangesema huyu anaingia kufanya nini? Lakini wakati sajili zinafanyika tukasema kwani hapa ndani hamwezi kupata wachezaji wazuri wenye ubora wa kiwango hicho cha ushindani? Ndio tunarudi kwamba hata sajili zikifanyika wakati mwingine kwa sajili za kujaza nafasi, sio sajili za mkakati. Ligi mwaka huu ngumu, ina mechi back to back, haina kupumzika. Kwa hiyo kama una kikosi chako cha selection umekwisha. Ligi inataka na options. Ndio maana nikamwambia juzi, mtalaumu alivyoanza bwana mdogo Casemiro, Yanga ilikuwa inacheza kama ina tambazi. Unajua tambazi unajikuna sana. Lakini alivyokuja Mudathiri kama ameletewa dawa ya kuchua, timu ikaanza kuflow kwenda mbele. Lakini muda huo huo ndani ya mechi hiyo hiyo moja imeleta selections, imeleta options. Casemiro aliingia kwa selections, kwa options akaja Mudathiri, wakapata goli 3 kipindi cha pili. Kwa nini? Kaisukuma timu ndani, timu imepata ushindi. Timu itengenezwe kwa sayansi ya mpira. Tukisema hapa, rudi kwa ninachokisema, usiangalie kasema nani.
Ndio.
Na football inachotutafuna, sisi tunaangalia football kama sanaa. Simba hawana mshambuliaji mbadala wa Dumbia Ibrahim. Ligi hii ina mechi nyingi. Kwa Dumbia atavumiliwa kama jiko la kuni. Likumwage mchozi linakuja kukolea wewe, kamasi zinakutoka. Ndio limekolea moto unapikia. Sasa kinachotakiwa ni kuwa na mchezaji ambaye anaipa team options haraka. Hakuna mna selection. Hii ni kwa sababu ya sajili ambazo zimeshindwa kubalance kwenye timu. Na haya ndio angekuwa wanahojiana kabla ya kuhoji jezi ya X Factor Jeruti, kabla ya kuhoji sijui kunini, hebu muhojiane, huu usajili tuliofanya umebalance?
Msijifiche na kina Libasi na hapa inabidi leo Young Africans katika usajili wao kikosi kilichopita wana maingizo mapya matatu yanaingia moja kwa moja kwenye timu wanacheza. Shalulile, Hussein Zokwan, Kangwanda. Moja kwa moja wanacheza na wana impact. Simba Ibrahim Jaba sio?
Ibrahim Jabbar ndio.
Anacheza, si ndio?
Moja kwa moja.
Moja kwa moja anacheza. Mwingine Kalesto anaingia, Nafikiri anahitaji muda tumuone.
anatoka.
Sio mbaya. Kwenye nafasi muhimu ambazo zilikuwa na mapungufu na usajili umefanyika, uyapata mchezaji mbaya. Yaani unaleta mchezaji nyuma ya mchezaji huyu hachezi. Ndio maana nikasema ukisajili wote ukiangalia huku na huku kuna shida. Japo tusubiri kwamba, lakini unapata wakati mwingine kwamba kwa kiwango cha huyu anahitaji muda ambao tunamjua ujio wake, tulikuwa tunaona kama ni mchezaji ambaye hawezi kupata nafasi. Sasa wapi naweza nikasema wanaenda kupata wakati mgumu?
Ndio.
Kwa Simba ni eneo ambalo watakosa options.
Ismaili Mgunda kwa ile eneo aliyesajiliwa kama mshambuliaji ambaye ina maana naye anaenda kuongeza namba pale kwa Dumbia, labda asipofanya anaweza kaingia Ismaili Mgunda.
Mshambuliaji mzuri lakini sijaona ubora. Mshambuliaji mzuri sijaona ubora.
Ndio.
Shabaha yake ya kufunga sio kubwa. Yeye ni mshambuliaji anayecheza kama mshambuliaji. Timu ya Simba inatengeneza nafasi nyingi sana. Inataka mshambuliaji mwenye shabaha ya kufunga kubwa kwenye mazingira yote mepesi na magumu. Mgunda hana tofauti na Dumbia. Wanafunga kwenye nafasi za wazi. Hizi timu zetu zikicheza zinafinywa sana nafasi. Wapinzani wana minimize space, upate nafasi za wazi. Na nielewa nachozungumza.
Nakuelewa vizuri.
Sasa unamtafuta Kuri ambaye hawezi kubeba mzigo. Huo mzigo utaondoka hapo.
Hapana.
Atakuwa ni Kuri lakini hawezi kubeba mzigo wako.
Ndicho alichokifanya Simba.
Gunda Ismail ni Kuri ambaye hawezi kubeba mzigo wa Simba. Haya tukiyasema mapema watu wataelewa. Hapa sizungumzi ushabiki, nazungumza mazingira ya timu. Hawa wana CAF Champions League hao. Ndio enda kubebwa na Mgunda na Dumbia. Kwa sababu sio mnacheza kama wapiga tarumbeta pipi, anapiga Libasse kushoto kule katikati, maamuzi yanafanyikaje ya mechi? Na ili ushinde mechi yako upate total control. Kuna mechi una total control. Ndio mnageuka wote kama wapiga bendi, kila mtu ameshika chombo chake. Kwa sababu kwa mazingira ya Simba unapopata mechi ngumu ambazo kuna hiyo compact spacing, hampati hizo nafasi, mnageuka wapiga bendi. Kila mtu kashika chombo chake na kikunguta. Kwa nini? Mnakuwa easy to be disorganized. Easy kuwa disorganized. Kwa sababu link ya mchezo wakati mwingine inatokana na NA, watu wa mpira wanasema numerical advantage. Kama una mshambuliaji hatari, mabeki wa upinzani hawezi kukaa kwenye shape ya kujilinda kwa wepesi. Wanafikiria kumtrack na pia waende kutengeneza mashambulizi. Kama una viungo hatari, wapinzani wako muda wote hawafikirii tu kumkaba, wanafikiria wakati mwingine namna akiwa na mpira na madhara kiasi gani. Kwa hiyo mnakuwa mna vita nyepesi kiwanjani ya kisaikolojia na kwenda kwenye physicality. Lakini ukiwa na mshambuliaji mweupe, hato place, hatakuwa threat. Kwa hiyo timu inaondoa numerical advantage. Ah, huyo kaa naye tu, huyo mbona ana shida huyo. Lakini nimekwambia juzi tumeitazama mechi ya Young Africans, Shauri umemwona? Yule beki alimsahau. Yuko anamshambulia, kumbe amekaa na Simba chumbani. Shauri ni Simba chumbani.
Ndio.
Anaweza akakosa goli lakini hashindwi kufunga goli.
Ndio.
Unaelewa? Shauri anaweza akakosa goli ila hashindwi kufunga goli.
Kufunga goli.
Na hashindwi, haachi kutafuta nafasi. Lile goli alilofanya Shauri, mshambuliaji wa kawaida asiyekuwa mkomavu, ule mpira haufuati. Anauacha. Ashughuliki nao. Anaona kabisa beki kaupata. Lakini kaenda, ka anticipate, kauchukua, kafunga. Kwa hiyo ni kukaa na Simba chumbani. Anaweza asikung'ate lakini anakumeza.
Sasa na hao Simba wanahitajika kuwa na mshambuliaji wa kaliba hiyo. Kwa hii nguvu ya timu yao ambao wameitengeneza kabisa kwa ubora, wanahitaji mshambuliaji kama huyo ambaye ni Simba chumbani.
Ndio. Elie Mpanzu ajitoshelezi kukaa lile eneo hata kama sio namba 9 halisia, lakini akakaa viungo, maana wengine wapo ndani ya klabu ya Simba na anafanya mazuri akiwa katika lile eneo.
Hawezi kukupa kitu ambacho unaweza kukiona kama ukiwa na mshambuliaji halisi. Mechi ikiwa ngumu wanahama wale wanaenda kutafuta mipira mbali. Yaani kuwa na mshambuliaji ni ruksi kwenye suruali ya mwanaume.
Ndio.
Mkanda utafungia wapi? Mshambuliaji ni ruksi kwenye suruali ya mwanaume.
Ni mwanaume.
Lazima mkanda upate ufungwe. Hata kama inakutosha, kuna wakati utahitaji mkanda, labda utakuchomekea, utachomekea bila mkanda, utakuwa muhuni sasa. Kwa iko hivyo.
Huo ulikuwa ni mtazamo wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu ambao tayari umeanza na kampeni yao walianza na mchezo wa Kagera Sugar wakiibuka na ushindi wa mabao 2-0, goli likifungwa na Eli Kibisawala, lakini goli la mapema lilofunga Ture. Sasa Zuberi, tulizungumze hili la klabu ya Simba hususan la viongozi. Huyu anatoa press, huyu mwingine anatoka nje anasema hiyo press sisi hatuitambui. Kumekuwa na mvutano wa madaraka hasa linapokaribia sakata la usajili, linapokaribia sakata la mikutano ya Simba. Huwa kumekuwa kuna mvutano wa mamlaka hasa pande zote mbili, upande wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori, lakini upande wa wanachama ambao anaongoza mzee wetu Murtaza Mangungu.
Uongozi wa Simba ni pochi iliyochanika zipu kwa haya yanayoendelea. Bahati mbaya sana mashabiki wa Simba wanapenda viongozi, hawapendi timu yao. Kinachoendelea ni pochi iliyochanika zipu, vitu havikai. Utaratibu wa kuiongoza klabu ya Simba unagawa wanachama, lakini muundo mpya wa kuiongoza klabu ya Simba ungeunganisha wanachama, kwa sababu katiba hawa wanaoitumia ni ile ambayo inazungumzia bodi ya wakurugenzi ya zamani, ambayo sasa ndio haitakiwi, ndio ibadilishwe ili nguvu ya wanachama iwepo na hii bodi iundwe katika mseto mpya.
Ndio.
Sasa hiyo hali ya mabadiliko hawaitaki. Kinacholeta shida Simba, muongozo unaofanya wafika kwenye mabadiliko hawautaki. Wao muongozo wanaona kama umekuja kumharibia tajiri. Muongozo wao unawagombanisha baada ya kuwaunganisha. Na sasa hivi wana maswali ya kipuuzi ambayo unagundua sasa hawa watakung'utwa na Yanga hata miaka 400 kwa mtindo kama watu badilika. Kwa sababu mtu anakuambia mbona Yanga matajiri si wako watatu? Kwani nimeambia Yanga transformation yao imekamilika? Wao wanaenda kwa transformation, mdhamini wao ametulia naye, wanaishi naye kama transformation ya sasa. Nyinyi mdhamini wenu anataka muishi transformation mliokataliwa na serikali. Na hamtaki kumwambia ukweli. Yaani mnabishana mlangoni baada muingie ndani kwenye sherehe. Yaani hawa wanabishana mlangoni baada waingie ndani kwenye shughuli, kumekaaje? Wala huko shughuli hamna, kumbe wako mlangoni. Kwa nini? Kwa sababu maelekezo ya Simba ni eneo dogo tu.
Ndio.
Fuateni katiba ya sasa mpya mlioletewa, simamieni mnaingiaje wote pamoja, mpate uelewa pamoja, mmalize hili. Lakini wewe unapokuwa mpambe wa Mo, unapokuwa mpambe wa Jayrutty, mnapotumia muda mwingi kutengeneza propaganda wakati timu ina tatizo. Simba sasa hivi isiangalie mambo ya kikombe uwanjani, iangalie muundo wa klabu yao. Alafu kwa nini mnachukiana na wote ni wana Simba? Hawa watamshambulia Try Again, hawa watamshambulia. Kwa nini ndio timu inajengwa kwa umoja huu? Wote si wana Simba nyinyi, mna kadi. Kaeni chini, tengenezeni mfumo kwa maelezo ya katiba, na huku mambo uwanjani yataenda vizuri. Hasa Mo huyo mnayesema hatoi hela, Mo anatoaje hela kwenye mazingira kama haya naye hajui mustakabali wake? Sasa tuwe binadamu sasa. Mo anatoaje hela Simba kwa mazingira haya ya pochi imechanika zipu? Hakueleweki. Simba ni pochi iliyochanika zipu, Mo anatoaje hela? Mfumo wa kuendesha klabu haujulikani. Pesa zake akitoa mnasema oh, si hajatoa. Si nini nini, mgogoro kibao. Hata yeye hawezi kutoa. Lakini kwa sababu tunaye hanyooshi maneno.
Lakini wengi wanasema yeye ndo tatizo ndani ya Simba.
Sio tatizo, mfumo wa kumfanya asiwe tatizo upo, kwa nini hamuusimamii? Simba sio Mo.
Tengenezeni mfumo mzuri, msimamieni mfumo, Mo aje. Shida mnataka kufanya mfumo kwa siri siri na uongo uongo, na mlikubali nyinyi kuishi na Mo kinafiki. Mfumo unaenda kubadilika, mnataka hela za Mo asaidie timu. Mfumo ukibadilika, mfumo ambao ulitumia Mo wa kuweka zile fedha mpaka kwenye escrow account sio huu ambao umefanyiwa mabadiliko. Sasa shida ya Mo naye kutaka kujivimbisha kwamba yeye anaenda nao anawasaidia, ndio kinachomtafuna. Yeye kama anataka kuwekeza asubiri 49 wakae. Sasa hivi imekuwa vurugu sasa. Hawa wanamtetea Mo. Hawa jamani, hapa hakuna mtu aliyehoji kwamba Mo katoa hela ngapi. Wala hakuna mtu aliyehoji Jayrutty hajatoa nini. Rudini kwenye mfumo, muisaidie klabu, muingie kwenye mfumo wa kisasa. Hapa wanajichelewesha na matatizo. Simba kinachoendelea wanajichelewesha na matatizo.
Na matatizo.
Itawagharimu sana kwa kweli. Wanahitaji sana mabadiliko ya kimfumo kuisaidia klabu.
Kwa ufupi tu mzee wetu, Mo sio tatizo ndani ya klabu ya Simba.
Mo sio tatizo, mfumo ndio tatizo kwa Mo ndani ya Simba.
Kipi kifanyike?
Warudi kwenye mfumo, angalie katiba yao watengeneze. Wala Jayrutty sio tatizo ndani ya Simba. Mfumo ndio unafanya timu Jayrutty achukue ndani ya Simba, kwa sababu sasa hivi Jayrutty anaonekana kaletwa na wanachama. Mo kiongozi wa bodi ya wakurugenzi. Ndio maana harakati za Jayrutty hazipostiwi kwenye
Kwenye peji ya rasmi bodi.
peji ya Simba kwa sababu iko chini ya bodi ya wakurugenzi kina magoli wale.
Kwa nguvu ya mwenyekiti wa wanachama iko wapi?
Haipo. Katiba hii mpya ndio itakumpa nguvu. Na wale magoli hataki habari yao kina Mo na nani yule awe na nguvu. Anakuwa na nguvu anakuwaje? Sasa lakini katiba ndio inataka hivyo.
Kwa ina maana kama huyo hataki basi mwenye upande wa Mondo na upande wa bodi ya wakurugenzi ndio na tatizo.
Tatizo ni klabu. Klabu ndio chini ya wanachama. Itisheni mkutano mkuu, mwambiane mabadiliko mnataka kufanya. Mbona hawaitishi mkutano mkuu? Si wana kawaida wanaitisha mkutano mkuu ndio wanaenda Simba Day hao. Hawataki kuitisha mkutano mkuu, wanataka kupindua meza kijanja janja. Itisheni mkutano mkuu mkakubaliane. Na mkutano mkuu utakuwa mgumu. Chawa wanapewa hela kushambuliana. Nazo njaa ndio zinaitafuna Simba kwa mashabiki.
Nazo njano zinaitafuna klabu ya Simba. Ni maneno ya mzee Zuberi Super Mkaroboka akimaliza hivyo. Mimi ni Hassan Salam, nilikuwa naye mzee wetu tukipiga story kuhusu klabu ya Simba kuelekea msimu ambao tayari umeanza, msimu wa 26-27. Nyuma ya kamera ni Mr. Paco. Tukutane panapo majaliwa. Bye bye.